Yaani haya ni mapenzi tuna sio msiba. No, no, ah, bwana usipanic. No. Usitoke hivyo, watu watatushangaa.
Niache, niache, no, niache.
Watu watatushangaa bwana. Watu watatushangaa bwana hapa. Sio vizuri. Jamani, leo niko pande za Toto Kids. Ya, leo nimekuja kufanyia challenge zangu Toto Kids. Na hapa nataka niangalie mazingira, nianze na nani? Wa Hamisi. Naona kuna pisi ya chagua nguo kule, si itanielewa. Jamani, nataka nimfuate dadangu yule kule mwisho. Nikaanze naye twenzetu, maana tukajaribu bahati yetu. Moyo unadunda. Dada, mambo?
Nye vipi nyie?
Uko poa?
Uko poa.
Eh, jamani, mbona umenuna hivyo?
Ah, mimi sitaki mambo ya kurekodiwa.
Ah, sasa nani anakurekodi?
Ah, no, no, no.
Anakurekodi nani sasa?
Hapana.
Hebu acha kuzingua basi.
Hapana, sio mambo yangu, mambo ya social media.
Au sio?
Ah, no.
La, jamani anasema eti sio mambo yake. Kwa hapo unafanya nini sasa?
Nachagua nguo au?
Sasa mimi naomba unisikilize, afu nataka nikupe ofa.
Ah, mimi sitaki kabisa kurekodi.
Nakupa ofa.
Ah, no, no, no.
Nakupa ofa.
Hapana.
Please jamani. Hebu nitie hata jina lako tu. Yaani jina lako tu.
Ah, msinirekodi.
Hebu nisikize kwanza. Mimi nakupa ofa, nakununulia nguo tatu.
Ah, mimi sitaki kurekodiwa.
Yaani nguo tatu. Wallahi nakununulia.
Hapana.
Nguo tatu. Please, please nakuomba.
Ah, no, no.
Jamani, usinifanyie dada mzuri ujue.
Mimi sitaki kurekodiwa, sitaki kurekodiwa kabisa, no.
Dada mzuri ujue afu unanifanyia hivyo wewe.
Ah, no, no.
Da, mbona watoto wazuri wanakuwaga sio wabishi sana.
Hapana, hapana, hapana. Mimi sitaki kurekodiwa. Kwa nini lakini mbona hivyo?
No.
Ah, ah, no, mimi sitaki.
Sikia sasa kwanza, sikia. Kwa ofa yangu kununulia nguo uitaki.
Sitaki.
Na kununulia nguo tatu kutoka hapa Toto Kids za mwanao tatu. Yaani yote unaitaka wewe. Yaani hata haijalishi wewe shilingi ngapi, mimi nakununulia. Naomba unisikilize hata dakika 3 tu. Please nakuomba.
Haya, mnasemaje?
Unajua unaongea kibabe mpaka unanitisha ujue.
Kawaida.
Sasa sikia, sogea kwa huku. Njoo hapa hivi kwenye mwanga. Huyu jamani hapendi kuonekana jamani. Kuonekana ndio kitu hataki. Ndio maana namleta huku kwenye mwanga. Sasa mimi nina challenge ndogo sana nahitaji tuifanye. Na kununulia kweli nguo tatu for sure. Mimi wasisemi uongo. Nsoma. Yaani challenge ndogo tu. Si una mpenzi?
Ninaye.
Unampenda sana?
Sana. Mbona wanacheka?
Ah, nimefurahi. Mimi bwana sivunji mahusiano yako, kama usiogope bwana.
Ah, nyie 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 ndo mnavunjaga mahusiano ya watu.
Hebu kwanza watazamaji wakuone bwana.
Nyie ndo mnavunjaga mahusiano ya watu.
Sikia, wewe si unajiamini hivyo hivyo kwa mzuri hivi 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 anakuachaje hivi? Hebu sikia, mimi naomba tumpigie simu mpenzi wako, afu mwambie hivi, ukiwa serious mwambie hivi, wewe ulichokifanya ulizani mimi sitojua. Mwambie hivyo tu. Ukiwa serious, yani muulize hivi, wewe ulichokifanya ulizani mimi sitojua? Afu tuone je atachukua reaction gani. Hicho tu. Si unaweza?
Naweza ndio.
Eh?
Naweza.
Uhakika? Uhakika? Jamani, mimi nahitaji tumfanyie challenge mpenzi wake, ampigie simu amwambie hivi, wewe ulichokifanya ulidhani mimi sitojua? Hicho tu. Alafu tusikie, je, atasemaje? Ehe, jamani, anampigia simu mpenzi wake, anampigia simu mpenzi wake. Inaita, inaita. Tugeuke huko tuone.
Halo.
Hivi wewe?
Habari?
Salama. Hivi wewe? Ina maana ulichokifanya ulifikiri sintojua?
Umeanza sasa, nimefanya nini?
Ulifikiri sintojua ulichokifanya?
Nimefanya kitu gani bibi?
Haujui ulichokifanya?
Unajua, ngoja nikwambie kitu. Kuna vitu vingine unaweza ukanilaumu bure, lakini rafiki yako pia unapaswa umlaumu kwa sababu yeye ndo alinilazimisha. Mimi sikutaka, yeye alilazimisha kuja kwangu, so yakatokea ya kutokea. Kwa hiyo mambo mengine yanapaswa kukaa chini na kuzungumzika, unajua. Kwa hiyo nisamee mimi, lakini kama hautojali tukae chini tuzungumze juu ya swala hili. Sawa bibi?
Pole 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 pole. Pole sana, pole. Asikia basi, sikia bwana. Hebu sikia, relax. Mimi naomba relax. Sawa. Ni vitu vya kawaida tu. Rafiki yako ni nani? Eh? Wewe rafiki yako ni nani?
Nasra.
Nasra. Rafiki yako sana?
Sana.
Yaani rafiki yako mmeshibana yani.
Yaani rafiki yangu sana.
Sasa imekuwaje na ana mazoea ya kwenda kwako? Yaani na huyo Nasra ana mazoea ya kwenda kwa mpenzi wako?
Hapana.
Sasa ni imekuwa sikia, usi mimi sitaki, mimi nataka urelax. Usichanganyikiwe bwana. Nasomo kwa sababu amekwambia wewe yeye ndio alosababisha. Yaani hajawahi kwenda hata siku moja.
Sijui.
Ah, na wewe hukuwahi kumpeleka?
Sijawahi.
Hebu mpigie simu. Nipo Mikocheni Palm Village mkabala na Home City, na bei zetu ni nafuu sana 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 sana. Unaweza kujipatia nguo kali kwa ajili ya kumpendezesha mwanao. Tuwapende wanetu, karibuni sana. Hebu mpigie simu Nasra tumsikilize. Relax. Najua inauma, relax.
Hello.
Hello.
Nasra.
Nakusikia.
Kuna kitu nishawahi kukosea?
Umenikosea nini tena? Nimekosea nini?
Kuna kitu nimeshawahi kukukosea chochote?
Hapana.
Kwa nini unafanya hivyo sasa?
Nimefanya nini?
Wewe hujui kama Kevin ni shemeji yako?
Amekata. Mungu wangu. Msikie, sikia. Pole sana. Pole. Huyu Nasra anapatikana wapi? Au simu, relax bwana, relax, usichanganyikiwe basi. Sasa unaenda wapi? Unaenda wapi? Eh? Hebu usichanganyikiwe, sikia. Mimi hebu sikia, kaa hapa, kaa hapa. Kaa hapa. Hivi vitu ni vitu vya kawaida, usichanganyikiwe, sawa? Hem, relax. Unajua katika swala zima la mahusiano ni muda wowote, saa yote, chochote kinaweza kikatokea. Kwa usilie, usilie. Mimi najua inauma kiasi gani, lakini usilie, relax. Sawa? Kwa sababu yani haya ni mapenzi tu na sio msiba. No, no, bwana usipanic, no. Usitoke hivyo, watu watatushangaa.
Niache, no, niache.
Watu watatushangaa bwana. Watu watatushangaa bwana hapa. Sio vizuri. Sasa relax, Relax.
Niachie.
Sikia. Mimi naomba nikusaidie kitu kimoja. Mimi naomba unipatie namba za Nasra. Naomba namba za Nasra, alafu mimi nitajua tunalimalizaje. Sawa? Simu yangu hapa mimi sina, ila nazituma nakutajia namba yangu hapo, uzitume kwenye message. Ile nguandikie namba yangu. Vitu vya kawaida tu hivi jamani, usiwe hivyo. Hii hapa, kwa hizo zitume kwenye message hapa. Tuma namba za Nasra, alafu mimi nitamtafuta. Pole, pole sana, pole. Yeah, wewe zitume hapa. Hii copy. Ya hapo hapo zitume. Sasa wasikia, mimi nitamtafuta Nasra. Lakini nakuomba usipaniki, usiende kugombana na rafiki yako mpaka mimi nikupigie simu. Nikikupigia simu, nikikuita sehemu, naomba uje, sawa? Sawa? Yaani relax. Kuwa tu normal, ishi kawaida kama ulivyokuwa ni asubuhi umeamka tu fresh, sawa? Nakuomba sana. Hebu sikia, kata kwanza. Kata kwanza niongee naye, kata.